Lilifika hapa basi hili kutoka idara ya magereza asubuhi na mapema, ndani ikiwa ni wafungwa ambao watashirikiana na mashirika tofauti yanayoshughulikia unadhifishaji wa nyumbani kwake hayati Rais Mwai Kibaki. Shughuli hii iking'oa nanga na kukatwa kwa ua lililozingira boma ya Mzee Kibaki, wafanyakazi wa kaunti ya Nyeri wakishughulikia magugu yaliyomea nje ya ua hili. Haya yakiendelea, wageni sio haba walishuhudiwa kufika hapa, kamishna wa kaunti ya Nyeri Mohamed Bare akiviongoza vyombo vya usalama wakiwemo maafisa hawa wa KDF. Hewani ndege ya kijeshi ikizunguka kuhakikisha usalama, nao maafisa hawa wa GSU hawakuachwa nyuma, walikuwa ange kuhakikisha kuwa kila kitu kishwari. Baada ya muda, lori hili liliondoa taka ambazo tayari zilikuwa zishakusanywa, wazimamoto nao wakijukumika. Katika afisi za CDF za Othaya, Wakenya waliofika hapa kunakili risala zao walighadhabishwa na kutofika kwa kitabu cha kuandikisha risala za rambirambi, kwani wangetaka kuhusika katika kumbukumbu za kihistoria.
Nilikuwa tayari yao ikiisha, mimi nitumie yangu na nipeane wengine wasaini na hii waweke sahihi yao na hii kalamu yangu. So lakini sasa hakuna kitabu, sasa tutaweka wapi? Tutarudi nyumbani kwanza tukatafute chakula, lakini baadaye tutarudi kuangalia kama kimefika.
So tunashindwa tu what is going on, na sasa tunauliza serikali kama safanya ima ituletee hiyo kitabu ili tuendelee na hiyo maneno kama tunavyoona kwa vile kunafanyika kwa maneno hiyo ingine.
Tafadhali mtuletee hii kitabu ndio tuweze kupatia rambirambi huu mzee wetu kabla ya siku yake ya kupumzishwa, tuwe tumempatia rambirambi watu wa Othaya, sababu najua watu wa Othaya wote wanampenda na wangependa kupeana rambirambi zao.
Juhudi za kung'arisha nyumbani kwa Rais Kibaki zikiendelea, tetesi za kuchelewa kwa kitabu cha risala za rambirambi zimesikika, wakaazi wa hapa wakiomba wasinyimwe nafasi ya kumwomboleza rais wao. Kamau Mwangi, K24, kutoka Othaya katika kaunti ya Nyeri.